Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, mpenzi mtazamaji na mfuatiliaji wa G Video Production. Jina langu mimi ni Sule Shalina, hii ni G Video Production. Hapa nipo Omani, kuna kitu nilikiona na nikaamua kuja kukiulizia hichi kitu ni cha nini, lakini baada ya kupata information nikasema acha hizi information ni share na Watanzania na Wazanzibari kwa ujumla. Habari hii inaniumiza sana kwa sababu ipo kuna watu wanaaminiwa, lakini mwisho wa siku wanabadilisha zile azma na kufanya mahitaji yao. Ni kitu gani hicho? Hakikisha tunakaa hapa hapa G Video Production, nitakueleza A to Z. Let's go.
Naam, sasa ndiyo tunaelekea katika hicho kitu ambacho nilichoambia. Kiukweli kuna huku Omani kuna mradi wa kufanya donation kwa ajili ya nchi maskini. Kwa mfano wewe una nguo zako huzihitaji, una nguo za mwanao pengine zimekuwa kubwa au zimekuwa ndogo, unakuja unatia kwenye hichi kidude hapa. Yaani hicho kidude kijumba unachokiona, unakuja unaingiza nguo zako pap ambazo huzihitaji. Na kwa nini kimewekwa hicho kidude? Maalumu yake ni kwa sababu ya kwenda kupeleka katika nchi za kimaskini, kusaidia watu ambao hawajiwezi kiuchumi, waliokuwa na hali tete kidogo. Kwa hiyo zinawekwa hizo nguo, zinakusanywa, vipo vingi sana hivyo. Vikishakusanywa vinafungwa marungutu, wanatafuta watu ambao kuna mawakala wanaambiwa wapeleke katika nchi husika. Kwa mfano kama ni Zanzibar, ina maana kutakuwa na wakala wa Zanzibar ambaye anakusanya hizi nguo na kuleta katika nchi husika. Lakini cha kusikitisha, unakuta watu wanatumia hii fursa kwa ajili ya maslahi yao binafsi. Kiukweli wanaenda wanazichukua hizi nguo, lakini wakifika kwetu Zanzibar au Tanzania wanakuja kuziuza. Hili linaniuma sana, wakati huku kumbe wanazipata bure, lakini wakifika huko wanazifanya ni biashara. Ni sawa sawa na hii ni dhuluma tunaweza kusema, kwa sababu unadhulumu watu ambao walikuwa washapointiwa, na hasa kipindi kama hichi cha kuelekea mwezi mtukufu wa Ramadhani, ina maana zitatoka nguo nyingi sana huku kuletwa huko kwa ajili ya msaada, lakini watu wakifika huko wanazigeuza na kuzifanya biashara. Ili tulikemeni. Kiukweli mimi limeniuma niliponiona hili nikasema acha ni share na nyinyi. Hakikisha tu hapo na comment, wewe umelichukuliaje hili au unafikiria nini kwa hawa watu ambao wanatufanyia mambo kama haya.
Na mimi hadi kufikia hapa nikwambie sina cha zaidi. Jina langu ni Sule Shali na hii ni G Video Production. Hakikisha tuna subscribe na share na comment na kusubiria update nyingine mpya.